Pili, kuendeleza taaluma kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuna mkakati wa kupita shule kwenye shule za sekondari, vyuo vikuu, kuwahimiza watoto wapende kusoma uhandisi. Ukiuliza, hata jana tulivyokuwa tunapita kwenye mashule, ukiuliza watoto role model wako nani, wengi wanakimbilia kusema mtu kama Diamond au Alikiba. Hatuwezi kuwa na taifa litakalokuwa na uchumi uliokomaa kwa kutegemea watu tusipokuwa na wahandisi wa kutosheleza au hata madaktari. Tunawahimiza tu wasome sayansi ili waje wawe wahandisi, wawe madaktari, wawe pharmacist kwa ajili ya kutoa huduma kwenye jamii kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tuna jukumu hilo, lakini tuna jukumu la kuendeleza wahandisi ambao wamesha graduate, young engineers, internship. Kwa hiyo kama Engineer Mkisa alivyowasimamisha hapo wazee, ningependa kila mhandisi mwenye umri wa miaka 50 ujivunie wewe vijana wangapi umewatrain, kwa sababu training ya uhandisi shuleni haitoshelezi tu, unatakiwa baada ya training throughout your life unapata training. Kwa hiyo nitoe wito kwa wahandisi walio wakongwe wawachukue vijana, watoe muda wao, ni kujitolea kwa kweli. Huwezi, hamna mtu utegemee mtu atakulipa. Kama unataka kuendeleza professional wahandisi tu wachukue young engineers. Mmeona hapo wana maonyesho mazuri sana, ni baadhi tu, na ni kucalculate ile innovation culture kwa vijana wetu. 50 kilele kitakuwa Dodoma Septemba 5 hadi 7, na wahandisi wote nchi nzima tutakutana Dodoma katika ku review nini tumefanya miaka ijayo, changamoto zetu ni nini katika miaka 50 ijayo. Nategemea mmegawiwa questionnaire ambazo mnatakiwa mtoe mawazo, constructive idea.